To deal with toxic family ama how to handle toxic family members ama relatives ama pressure za wazazi, vile unaweza ziavoid. Jipata unafanya kazi kwa Mwarabu lakini kila wakati uko depressed, uko na depression za kutoka nyumbani, uko na wazazi wanakupressure, oh, unafaa kujenga, unafaa kufanya hivi, like wanakuambia ufanye zile mambo yenye hata pesa yako ifikii hapo, na hawataki kuelewa pesa yenye unapata. Unapata some family members wanataka wa control ile pesa unapata. Hawataki kujua salary yako ni kidogo, but wengine wanakuitisha pesa nyingi kwa mwezi kuliko ile pesa yenye unapata huko. Family members wengine wanakumanipulate na kukublame kwa vitu zenye hujafanya. Uko mbali but unablamiwa kwa kila kitu imefanyika nyumbani, as if ni wewe ulikuwa unafaa kwenda kutengeneza mambo kwenu nyumbani. Ulikuja huku kazi, but kitu kidogo ikifanyika nyumbani they blame you. Wanakumanipulate ndo utume pesa. If uko na that kind of family members, ya kwanza, hebu punguza time ya kuongea na wao. Yes, ulikuwa unawapea time yako mingi, mna discuss mambo mingi about family, unawapea your attention, unaweza hata spend 1 hour ukiongea na hao family members, unaweza wapea time yako mingi sana muongee, but kwa ile conversation kitu yenye utapata ni wewe kublamiwa kwa vitu zenye haziko, ni wao kukudiscuss about salary yako, haukutuma, haukufanya nini. Like kwa hiyo conversation umewapea time nyingi, but all they talk about it's your money. So unafaa upunguze hiyo time, punguza attention yako kwao, wapunguzie time. If mulikuwa mnaongea nao family members for like 1 hour, wape 10 minutes, waonyeshe that uko busy, waonyeshange that every time umeshikana, hauna time ya kusikiza blame zao. Ya pili, jiulize kwa nini wanakuitisha ile kitu yenye uko nayo. Hata kama uko na 100, hawataki hiyo pia ikae kwa mikono yako. Wanataka kila wakati wakuitishe pesa zote, hawataki ukuwe na pesa, hawataki ukuwe na pesa. So you have to ask yourself, kwa nini kila wakati wananiitisha ile kitu kidogo niko nayo, wakati mimi sijawaitisha zile mingi wako nao? Unaweza pata hao ma family members, some of them ni rich, wako na pesa, lakini haujawahi waomba, but wao kila wakati wako on your neck, wanakuomba. Hata wakiona umepata 100, nisaidie na 50, ukipata 50, nisaidie na 25. Hawataki ukae na pesa. So unafaa ujiulize kwa nini wanakuombaomba kile kidogo uko nacho. Maybe ni watu hawataki uendelee, maybe ni watu wenye hawafurahii kwa maisha ukiendelea, wanataka tu ubaki place moja. Ya tatu, limit kuongea na wao. Limit kuongea na wao. Sometimes jifanyange uko busy that you are not available for them. If family yako ni toxic and you know nikishika hii simu tutaongea tu kitu itaniumiza masikio yangu, limit the communication. Kata kabisa. Si kukata but usiwapee your time, waonyeshe uko busy every time. Time yenye wanataka kukucall, usikuwe available for them. Wewe time yenye uko na kitu ya kuwaambia ama kitu ya kusema, chukua simu wapigie, but usikuwa available for them every time wanataka kuchokesha akili yako. Na ya nne, angalia kwa nini wanakusumbua kila wakati. Chunguza ujue ni kwa nini wanakusumbua kila wakati. If umeona wanataka ukuwe na shida kila wakati, then waoneshe uko na shida. Show them what they want to see. Like wanataka wakuone like unateseka kila wakati, so waonyeshe unateseka ndo like watosheke. Cheza na akili zao. If umekaa hivi ukaona yule uncle yangu pale anatakanga ni kuona nikiteseka kila wakati, ama kuona nikilia, ama kuona niko kwa shida, then waoneshe hiyo part wanatakanga kuona. Even wakati hauna shida, wadanganye you are not okay, wa confuse, wacha wafurahie ile kitu haiko, wa confuse ndo wasi make more effort kukuumiza. Already waonyeshe we ushaumia. Cheza na akili zao, waonyeshe we already ushaumia, wachezee, wachezee to make them happy, ndo we uweze kufocus mbele. Wacha wao wabaki wakijua unaumia, but we kwa akili yako unajua umewa confuse, ndo uendelee na life yako na uendelee kuachieve ile kitu ulikuwa umepanga. Ya mwisho, don't expect them to change. Toxic family hawachangingi. So usikae hivi ukisema eti oh, nawaombea Mungu abadilike, nawaombea Mungu aache kuniumiza, nawaombea sijui. No, toxic family hawachangingi. Unafaa kukubali wataishi hivyo, wako hivyo, wataishi hivyo na watabaki kukua hivyo. What you have to do ni wewe ujue unataka nini kwa life yako, ni wewe ujue hiyo life yako ni yako, ni wewe unaicontrol, ni wewe ujue kwa hiyo akili yako ndio unaweza toa amani, si kwa mtu mwingine. Ni wewe ujue bado kwa hiyo roho yako ndio unaweza toa furaha yako, si kwa mtu mwingine. Ni wewe ujue that kwa hii life Furaha na amani ni wewe unaweza jipea. Wewe ndo unaweza jipea furaha na wewe pia ndo unaweza jipea amani. So jifunze kuishi na wale watu wakiwa hivyo, cause hawawezi badilika. Toxic family members wanaishingi hivyo, na wakiacha kukua toxic kwako wataenda kwa mtu mwingine, na hawasumbuangi mtu eti juu hawana pesa ama juu no, wanakuanga tu hivyo. Some of them ni wale tu wanakuanga wachawi wamejificha kwa boma. So jifunze kuishi na wao vile wako. Ikizidi sana you can maybe cut them off, but si ile sana cause obvious huwezi achana na familia yako kabisa juu eti unafanya kazi Gulf ama juu uko wapi, no. Punguza tu kuongea na wao, ujifunze kuishi na wao vile wako. Chenye utafanya ni time, usiwape time ya kuongea na wewe, no, usiwape. Show them uko busy kila wakati. Thank you so much for watching.